Ronny kulingana na yeye ni kijana yani huwa anakuwa somehow rude. Hakuna vile naweza tu anza kumwelezea direct.
Achukue Lamu, achukue tu, achukue kila kitu. Sina kitu sasa, achukue kila kitu.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so leo niko na mwanamke fulani mmoja ambaye kwa kweli amenitafuta sana na ndio hivyo mimi kwa kweli mtu akinitafuta sitopiga chenga chenga. So akaniambia yeye ni dadake Ronny na Ronny vizuri mnamjua. So sitaki niseme kwa nini amenitafuta, but the only hint I wanna give you ni kuwa amesema kuna vitu ambavyo anataka kuniambia. So mimi nataka kusikia kutoka kwake, aniambie Ronny kwa nini amenitafuta kwa niaba ya Ronny na ni kitu gani ambacho labda kimefanya tumekutana. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana. Kwa majina naitwa Mary. Mi ni sister yake Ronny. Nilikuwa na rafiki yangu akajaribu kunielezea, at least akakuja na simu akanionyesha YouTube, but chenye niliona sikufurahia. Ndugu yangu Ronny amekuwa akinisaidia sana. Kuna wakati ambapo Ronny amekuwa ananitumia pesa, amekuwa ananisaidia, lakini sikujua hasa Ronny anafanya biashara gani hasa alikuwa anapata ndio apate hizo pesa. So Ronny mwenyewe kulingana na vile alinielezea anafanya biashara ya online, Online business.
Online business.
So cha kushangaza sijaamini mambo ambayo nimeona online kwamba ndugu yangu alikuwa anatumiwa pesa na dada fulani.
Anaitwa Sara na alikuwa Qatar.
Ya, anaitwa Sara na alikuwa Qatar. So mimi kitu ambacho naomba tafadhali, naomba tu yule daktari kama inawezekana awachilie ndugu yangu. Nami nitajitahidi, nitafanya juu chini mpaka hiyo pikipiki na zile hela ambazo alichukua arejeshe.
So una uhakika kuwa umesema unahitaji arudishe. So kumwachilia sio tatizo. Tatizo ni kwamba mbona hukuwahi chunguza ndugu yako vizuri ujue kitu gani ambacho anafanya, because umesema alikuambia online business na ukaridhika tu hivi ndio hivyo. So hukuwahi shangaa kwa nini amenunua pikipiki haraka mara na pesa ambazo anakutumia?
Kwangu mimi sikuchukulia ka big deal, as in juu Ronny amekuwa kijana mkakamavu, kijana mwenye bidii, so akiniambia anafanya online business nilichukulia kitu ako serious. Sikujua maybe anaweza kuwa ananidanganya.
Okay, nikuulize sasa, time alianza kufanya labda alikuwa anafanya online business, time ulianza kumuona akifanya maybe boda boda, aliponunua bike akaanza kufanya boda boda, si ungemuuliza mbona basi kama online business na kupatia pesa mingi, si angeendelea kufanya online business aache kufanya ya boda boda?
Hapana, nilijaribu kumuuliza. Unajua ndugu yangu Ronny ni ndugu yangu mdogo ambapo singeshinda nimemfuatilia sana. Mimi kitu yenye nilikuwa nimemwelezea na yeye alijua vizuri mimi siko stable kimaisha vile naishi, so yeye alikuwa ananisupport na pia yeye pia akaniambia yani anataka at least kitu inamkeep busy, that's why akaamua afanye boda boda na hiyo pikipiki, alinunua pikipiki yake mpya.
Okay, maybe wewe ushajua maybe girlfriend wake yoyote yule ambaye ashaikuwa kwenye maisha yake, maybe ashai kuintroduce kwake, ama Sara amekuja kama ni surprise kwako?
Kulingana na mimi, Sara amekuja tu ka surprise, sikuwa aware.
Ndo nakuuliza, hujajua mwanamke mwingine kando na Sara? Haja introduce mwanamke mwingine?
Hapana, sijawahi.
Okay, so the only thing unahitaji ni daktari amsamehe. So unajua kumsamehe haiwezi kuwa rahisi hivyo. Mbona kwanza nakuuliza, mbona hukumpush ndugu yako arudishe kila kitu ulipojua hii story inaendelea? Okay, ulimuongea na Ronny?
Tumeongea na Ronny. Ronny kulingana na yeye ni kijana yani huwa anakuwa somehow rude. Hakuna vile naweza tu anza kumwelezea direct, but for me ningependa tu kwa niaba yake, mimi naomba msamaha kwa niaba yake. Tafadhali kama ingewezekana, Sara kama anaweza ongea na ule daktari amwachilie tu tafadhali.
Okay, umesema Ronny ni mtu ambaye yuko rude. Mbona usingemuongelesha kama ndugu yako? Sasa unajua mimi sometimes tukikutana naye anakuwa mtu ambaye yuko very rude sana, kitu ambacho kwa kweli mimi mwenyewe sipendi, unaelewa? Because ana makosa lakini bado anakuwa kama anajitetea kwa kifua nini nini, unanielewa? So mbona usingemuongelesha kama dadako mkubwa?
Dadake mkubwa, yani at least umwambie vitu ambavyo anavyofanya sio vizuri, arudishe kila kitu chake.
Hapo inaweza kuwa ngumu kiasi kwangu mimi kumwelezea Ronny hivyo. Hapo I think hapo nyuma nimekuelezea kwangu mimi maisha kimaisha siko stable. Na mtu ambaye amekuwa akinisaidia ni Ronny. Ronny amenisaidia tu kighafla, hata siku expect. Akanipigia simu tukaongea, akanisaidia. So unajua kuna mambo zingine huwezi anza tu kukimbilia mtu unaanza kumuelezea. Inabidi at least nimuelezee kwa njia tu yani ya upole. But kulingana na vile mimi namuelewa ama kulingana na vile tumelelewa naye namjua, Ronny cannot, yani si mtu mwenye anaweza hata omba msamaha. That's why mimi nimeona kuliko aumie ni heri ama ni vyema nikuje niombe msamaha kwa niaba yake.
Okay, wewe umesema uliona ile ya pikipiki tu labda akifanya vitu vyake kule. Umewahi sikia labda wamekuamana na mwanamke mwingine tofauti? So inamaanisha Ronny ni mwanaume ambaye ajipendi na labda ni mtu ambaye anafaa enda akapimwe ajue afya yake. Sababu najua yeye nimekuja kunotice na wana ushai mfikiria kama hivyo, sababu juzi amekwamana na mwanamke mwingine ambaye ni tofauti kabisa.
Inawezekana kulingana na story ambazo nimesikia hivi punde. Lakini mimi lengo langu ni Ronny asamehewe na pikipiki itarejeshwa. Nita make sure pia hizo pesa ambazo alikuwa ametumiwa ama ametumia zitarejea zote.
Okay, so unasema starejea, wewe mwenyewe unasema maisha yako sio mazuri sana na ni Ronny ambaye anakusupport. So hizo pesa zitapatikanaje sasa surely?
Kulingana na mimi vile alini support, niliweka biashara. Hiyo biashara imeni at least siko vibaya sana. Hiyo biashara imeniinua kimaisha. Sasa niko sawa. Naweza pia support Ronny. That's why nimeona hakuna haja ndugu yangu amenisaidia then akuja angamie nikiona.
So hizo pesa ambazo unazungumzia alikusupport nazo ni za mwanamke ambaye anapambana Gulf. Ushaifikiria kitu kama hicho? Ama sasa vile ulivyosikia hii story ndio hiyo kitu sasa labda imekuingia akilini mwako?
Sikujua, ndio maana nimekuelezea. Mimi nilipouliza ndugu yangu akaniambia anafanya online business. So singeshindilia kumuuliza maswali mengi. Hiyo ya Sarah imekuja tu ka surprise, sikuwa aware.
Okay, sasa umenieleza vizuri kweli unahitaji msamaha kutoka kwa daktari. So unajua daktari mwenyewe sasa hivi ana uamuzi ambaye uko mkononi mwa Sarah. So you see, so daktari mwenyewe anafuata yale maagizo ya okay, daktari pia Sarah anafuata maagizo ya daktari, lakini pia daktari anamtegemea Sarah kufanya maamuzi. Unaelewa? So the only thing itafanya labda uongee na Sarah na daktari wote pamoja, sawa?
Mimi ingekuwa uwezo wangu hata ningependa nikutane na ule daktari wakiwa pamoja na Sarah so that tujaribu kumsaidia ndugu yangu.
Okay, sawa. Sasa wazazi nyumbani wanajua?
Sidhani wazazi hawajui.
We, mbona huja make step maybe ya kwenda kuambia nyumbani at least yani at least ya kuambia wazazi nyumbani wajue?
Unajua kitu kama hicho siwezi kimbilia kwa kueleza mzazi. Wazazi ni watu, unajua kwa saizi wale wazazi wetu wamezeeka kiasi. Kuna kitu unaweza muelezea ashtuke. Upate hata ni kama umemwongezea ugonjwa ama umemsababishia magonjwa fulani. That's why nilitaka ni deal nayo kwanza, nikiona imenishinda then itabidi tuwajulishe.
Okay, haina tatizo, nimeshukuru sana umenitafuta. So mimi kwa kweli sasa mambo yanaendelea kuchipuka, kitu ambacho kwa kweli mimi sikuwa natarajia kama mambo ndio hivyo yataendelea kuwa, but mimi kwa kusema kweli the only thing I said nitafanya kile jitihada kuangalia kuonyesha kuwa Sarah amepata kile kitu ambacho anahitaji, because unajua pia mimi ni binadamu na sitotaka pesa zangu ziliwe na watu ambao labda hawatanisaidia kwenye maisha na watu ambao wana kiburi. Lakini dadake amesema kuwa Ronny ndio hivyo alivyo, but anyways mimi nitatia bidii zaidi nione vile itakuwa, angalau kila kitu kiwe fresh barida. Ulisema unaitwa Mary?
Yeah, naitwa Mary.
Yeah, so tutaongea na Mary tuone vile itakuwa, sababu pia lazima ni consult Sarah, ni consult pia mfano nisema kule chini niwakutanishe na daktari ama ndo hivyo nimwache wale kiburi chao. Bye bye till next time.